Tofauti na maoni ya wale wako kwa serikali, lakini haimaanishi ya kwamba kutoa maoni ni lazima utoe na matusi na utoe kwa lugha bofu, kwa sababu ukifanya hivyo unaharibu hadhi na heshima ya taifa letu la Kenya. Mimi naomba wenzangu wote, wananchi wa Jamhuri ya Kenya, hili nchi yetu iendelee kuwa nchi moja, hili nchi yetu iendelee kuona mafanikio na baraka ya Mwenyezi Mungu. Tuheshimiane sisi zote. Hata mwenye anatoa maoni tofauti atoe maoni tofauti kwa heshima. Ni kweli ama si kweli? Niseme nisiseme? Heshima ni nzuri ama si nzuri? Wahenga wakasema heshima sio nini? Heshima sio nini? Heshima sio utumwa. Tuwe watu wa heshima. Mwenye anatoa maoni atoe maoni yake, alafu mambo ya demokrasia na kura, siku itafika ya kufanya hiyo jambo. Mambo ya matusi sio demokrasia. Mambo ya kutoa maoni tofauti, hiyo ni demokrasia, lakini matusi sio demokrasia. Na vijana wetu tunawasihi tuheshimiane sisi zote, watu wazima kwa vijana, watoto kwa wazee, wanasiasa kwa wananchi, wananchi kwa wananchi, wanasiasa kwa wanasiasa. We must respect one another. The people must respect each other. The leaders must respect the people. The people must respect other people. The people must respect leaders. Older people must respect the youth, and the youth must respect older people. That is the only way of having a good country. Mnakubaliana na mimi ama mnataka fitina na vita na matusi? So hakuna haja kuhatarisha amani na kuhatarisha utangamano kwa lugha chafu, lugha ya vita, lugha ya matusi. Sema tu ile jambo unataka, kosoa serikali mahali ungetaka maoni, tufanye kazi zaidi ya vile tunafanya, ama tufanye kwa njia ingine, toa maoni. Na ule anatafuta viti atafute, siku ikifika, Mungu akimjalia ni sawa. Kwa hivyo all said and done, we will all remain as one people, one nation and one country under God, and that country is called the Republic of Kenya.